Vizuri kama kawa.
Kama kawaida. Kaka, sijazoea mnatoka kinyonge, sijawazoea.
Unajua tunatoka kinyonge kwa sababu kwanza kwa jina naitwa Sebastian Agustino. Mimi ni katibu mkuu msaidizi wa kanda ya Kinondoni viongozi. Yani mimi kinachonitoa kinyonge kwa sababu si kaida yetu si ushinde hivi. Na nadhani kuna vitu ambavyo vinatakiwa labda vile vile wachezaji wetu wana tumeandika six ya kuforce, lakini hawaforce vile. Iwapo wanajitahidi nao timu wanazuia, lakini hatujalizika, tunatoka kinyonge. Sisi tumezoea sisi timu, umeelewa? Si hata angalau kama sio tano, hata tatu mbili kidogo, sababu ligi najua ngumu, lakini si kaida yetu goli moja moja.
Watani zenu wameshangaa mechi ya kufosi kwa KMC, watu wameshangaa sana.
Labda ukirudi nyuma, KMC sio mbaya. KMC sisi wa anatudhibiti kidogo. Kwa mfano katika mechi 12 sisi tumeshinda 9, kashinda 1, kasuluhu 2. Kwa hiyo sio kwamba wabaya vile, kwa sababu hao wadogodogo wengi wanapenda kukamia timu kubwa. Unajua Yanga Tanzania ndio timu kubwa kuliko timu yoyote.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba walikuja kukamia leo?
Yani leo walikuja kukamia.
Lakini mimi nimeona mlikuwa mnapishana pale.
Hatupishani, si wewe hata ukiangalia positions unaona wanabaki nyuma wote. Sisi tunacheza vizuri na tunawadhibiti. Sema tu ni game tu, lakini hatujalizika ile. Nadhani uongozi wetu atauangalia na kocha ataangalia ili tupate kujiridhisha. Nadhani Alhamisi yule alopanda ligi yule Pamba enzi hizo wakina Fumo Felician walikuwa najua atakuja kukamia, lakini nakwambia ndugu yangu na nukuu hapa kuna mtu atapigwa goli 3 au 5.
Hapa hapa Chamazi.
Alhamisi. Hapa hapa Chamazi Alhamisi.
Na hiyo Alhamisi hapa hapa Chamazi.
Hapa hapa Chamazi tunacheza saa 1.
Uwanja huu ambao KMC amekufanyia ubaya ubwela.
KMC. Ubaya ubwege. Unasema ubaya ubwege. Kwa hiyo yani lazima hapo lazima sisi tuchukue pointi ya magoli. Yaani nikishinda goli 3 na pointi 3.
Bwana, kwanza umepata taarifa leo za mtani wako?
Za mtani wangu bwana nimepata kapata ile penati ya utata. Unajua marefa yetu hata ile mechi ya Azam.
Tata mtu kalazwa kwenye box kaka.
Hajalazwa kabisa, ni penalty simple ambayo simple tukajilegeza. Ile sio penalty halali. Ni mimi nakwambia ukweli. Nimeangalia ile sio penalty halali. Sema tu marefa yetu kama binadamu anakuteleza hata akijitahidi kumbeba mzee tarehe 19
Mkapa.
Atajua mume nani, kwa sababu hii mechi Simba, dabi ya Simba na Yanga anaanza Simba huu mwaka wa 5. Mechi zozote fuatilia. Mechi alizoanza Simba na dabi lazima afe.
Umemwona Ateba lakini wa moto.
Yule mtoto mdogo tu. Yule mtu wa kawaida.
Wanauliza striker gani wa kigeni kwenu ambaye amefunga mpaka sasa hivi kwenye ligi.
Anauliza?
Wanauliza striker gani ambao wa kigeni kwenu amefunga mpaka sasa hivi.
Ukimuuliza goli 5 alifungwa na watu gani atajua. Mpira sisi tunacheza total football.
Msimu ulio.
Wote wanaenda, wote wanarudi. Yoyote, si mfumo wetu, yoyote anafunga ambaye yuko kwenye nafasi. Wao kama anatengeneza kwa nafasi ya mtu mmoja, sisi Yanga bwana hatuna hilo. Yoyote anafunga mfumo wetu, na ndio maana tunaanza sisi tunaanza mafullback huku na huku. Yaani lazima ufe.
Bwana, mimi nikupe pole sana kwa sababu Chamazi hapo unasema ni uwanja wako wa nyumbani, lakini leo unaondoka kinyonge. Pole sana hiyo.
Asante kidogo kidogo, lakini ni mtu anategemea tumezoea goli 5, lakini usijali.
Hamna pole. Hamna pole, muhimu ni pointi tatu.
Bwana fresh.
Pamoja. Pamoja na
Hamna pole, muhimu ni goli tatu, pointi tatu.
tatu.
Bwana pole. Unasema?
Muhimu ni pointi tatu, hamna pole. Alafu si hatuzoeleki na wala watu wasitukalili. Amini usiamini blaza, wasitukalili na wasituzoee. Umeamini? Sisi kikubwa ni pointi tatu, namshukuru Mwenyezi Mungu wachezaji wamecheza vizuri. Lazima kwanza mpira tuuheshimu. Umeelewa? Lazima mpira nini tuheshimu. Saizi timu yote inayocheza na Yanga lazima ikamie na lazima wajipange. Ligi nzima hii lazima akisikia anacheza na Yanga lazima ajipange. Na kama sio KMC, hata yeye mwenyewe lazima ajipange. Na anatujua.
Bwana mimi nasikitika sana. Watani wenu wameshinda goli moja leo, furaha meno 32 nje.
Kaka, goli la kubebwa, penati ya kubebwa.
Nyinyi mmeshinda goli.
Angalia goli letu tulivyofungwa. Wana mechi mbili zote wanabebwa na Azam na leo zote wanabebwa. Waendelee kubebwa, sisi tunaendelea kushinda, tutakutana kwenye kushangilia ubingwa.
Ile Azam nayo alibebwa.
Yes, offside mbili zile, kwani uongo? Zile offside ile. Tutaonana tarehe 19. Amini usiamini maneno yangu haya. Wao si wanajiona na timu bora, waendelee kushinda hivyo hivyo na sisi tunaendelea kushinda hivyo hivyo. Tukikutana tukiwapiga saba, wasifukuze kocha, wasifukuze kiongozi na wasimtukane mtu yoyote. Tuendelee hivyo hivyo.
Bwana kwenye ligi hapa Azam Complex ni kama unaanza kuwakataa hivi uwanja taratibu taratibu.
Hapana, hawatukatai. Wale ni wachezaji na wale ni binadamu. Lazima tuwape respect kwa sababu wanatumia nguvu kubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo pale si hatuna baya na wachezaji wala kiongozi yoyote. Yaani huyu ni foot.
Ndio maana nakwambia blaza, mpira uheshimike. Unaelewa? Na matokeo yanayotokea inabidi tuheshimike. One day tutakuja kufungwa. One day tutakuja kutoa sare. Kwa hiyo lazima hivyo vitu tunavijua. Umeelewa?
Sawa, bwana, mimi nikutakie kila la heri. Najua usiku wako leo utakuwa ni mrefu.
Au sio usiku mrefu, usiku mzuri, yani usiku mororo, yani blaza. Kama uamini twende kitambaa cheupe.
Jamaa wangu hapa umemuuliza kwamba kwa nini Simba wameshinda goli moja afu wamefurahi, afu nyewe mmeshinda goli moja mmeondoka bila furaha. Ni kweli naweza nikasema kwamba sisi kama Young Africans leo tumepata pointi tatu ndiyo muhimu, lakini ni kama mechi ya pili mfululizo tunapoteza, kwa sababu kwa Young Africans kushinda goli moja ni kama majonzi, kwa sababu angalia, huwezi ukaamini kwa Simba kama Simba goli ambalo wamelipata kwa upande wao lazima wafurahie, kwa sababu hawajazoea kushinda, ila kwa Young Africans kushinda goli moja ni vitu viwili tofauti na sisi. Sisi tumezoea 5, 6, 4, vitu kama hivyo. Na ukitaka kuamini hicho kwamba Young Africans sio kawaida yao kushinda goli moja, angalia kesho Maulidi Kitenge, Zumari nani? Bin Kazumari kesho anapigia mswaki ofisini. Saa 11 tayari wapo ofisini kwa ajili ya kuichambua Young Africans kwamba kwa nini Yanga jana hawajaonyesha mpira bwana. Maulidi Kitenge hapo anajitamba. Jana Young Africans hawajaonyesha mpira bwana, wameshinda goli moja, chupuli chupuli goli moja mpaka mpira unaisha. Kesho anapigia mswaki ofisini. Maulidi Kitenge huyo, Bitika Zumari mswaki ofisini saa 12 wanayo ofisini kwa ajili ya kuichambua Young Africans. Ndio ujue kwamba haya maumivu sio ya mashabiki pekee yetu.
Kumbe mnaumia. Kwa matokeo mnaumia.
Tunaumia sana. Tunaumia. Goli moja sio point tatu ni muhimu, lakini goli moja sisi halituridhishi.
Hatujazoea. Mimi nikutakia usiku mwema.
Shukrani sana Mtutu.
Ufike nyumbani lakini.
Mimi huyu hapa.